Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumatatu katika juma la sita la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya 11 hadi ya 15. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya 26 hadi sura ya 16 aya ya 4a. Ndugu wapendwa katika Kristo, masomo ya leo yanatoa utabiri ya mateso ambayo wafuasi wa Kristo watayapitia kwa sababu ya jina lake. Wafuasi wa Kristo wasishangae watakapohukumiwa kwa sababu ya jina la Kristo. Kristo anawatayarisha kabisa wanafunzi wake kuwa watayaona mateso, watahangaika, watakemewa, watashtakiwa, watakataliwa. Lakini huu wakati wa mateso na changamoto kwa sababu ya Ukristo wao sio wakati wa kupoteza tumaini kana kwamba wameachwa na Kristo. Kama Lydia anayefunguliwa moyo wake na Bwana na kuwasikiza mitume na hata kuwakaribisha nyumbani, kunao watakaowakaribisha vema na kupenda watakayoyafundisha, lakini pia kunao wengi tu ambao watawakataa kabisa. Ndugu zangu, hata leo kunao Wakristo wengi wanapata taabu kwa sababu ya kusimama na misingi yao ya kiimani katika Kristo. Wanaosimama imara katika misingi ya imani wanabaguliwa katika nafasi za kazi. Wanaosema ukweli wanaonekana maadui na kuwa tishio na kukemewa kabisa. Tunapoyapitia haya yote, Kristo anatuambia kuwa Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nasi kutupa nguvu ili tusianguke. Ukristo wetu, ndugu zangu, ni wito wa kumshuhudia Kristo kila mara, hata katika mateso na changamoto zetu. Kumbe, tumuombe Mungu atujalie neema ya kuendelea kuwa waaminifu katika kuziishi kanuni za Injili, hata tunapotishwa na kushurutishwa kufanya vinginevyo. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.